Yaliyopita, tuache kila kitu. Single Again ni nyimbo nzuri sana. Yani ametulia.
Bwana, interview ambayo ameifanya Lukamba, tunamtambua kama msanii wa Bongo Flava hivi sasa, ukiachana na kwamba alikuwa ni videographer, yani mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini mtengeneza video zile ambazo unaziona anaweza kuwa akizipost Diamond kipindi cha nyuma wakati yuko na Lukamba. Sasa hivi Lukamba naye anafanya muziki bwana, lakini amekuwa akifanya mahojiano na vituo mbalimbali vya habari, na kuna hii ambayo alifanya na Karma Story na kuulizwa swali kuhusiana na msanii Harmonize na nini kuhusiana na wimbo wake Single Again, na moja kwa moja alifunguka kuwa Single Again ni ngoma kali sana na ni ngoma ambayo inafanya vizuri hivi sasa. Nadhani mwanzo kabisa wa story nimekuwekea kipande hicho cha Lukamba akiwa anazungumza, lakini ukienda moja kwa moja kwa msanii Harmonize ameonekana kuvutiwa au kupendezwa na kile ambacho amekifanya Lukamba na kushare kwenye ukurasa wake wa Insta story na kumpa ushauri hapa Lukamba kwa kumwambia hivi, umesema vizuri sana, nashukuru sana bro, geuza maumivu yako kuwa biashara. Alivyomshauri Lukamba. Nafahamu Lukamba hivi sasa amekuwa akizungumza mambo mengi sana kwenye mitandao, lakini pia kuna post ambayo alipost akizungumzia kuwa Wasafi saizi wameambiwa wasimsupport au wasicheze kazi zake. So huenda ni maumivu ambayo msanii Harmonize anayazungumzia hapa. Lakini ukiachana hivyo, ujumbe ambao ameuandika hapa msanii Harmonize huenda ni moja kwa moja, hatujui ni maumivu gani Lukamba ameyapitia, na Lukamba mwenyewe anayafahamu. Sasa Harmonize kamshauri bwana, geuza maumivu yako kuwa biashara. Na Harmonize naye tunafahamu alikuwa na Kajala, na nilivyoachana na Kajala nadhani ule usingo aliokuwa nao ndo akaubadilisha sasa kuwa biashara na kuita Single Again baada ya kuachana na Kajala. Na ngoma ndo kama hivyo inafanya vizuri, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka kabisa ya Tanzania ngoma hii inafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo Lukamba bwana amefunguka ya kwamba Single Again ya msanii Harmonize ni ngoma moja kali sana na inafanya vizuri, na anasema watu tuseme ukweli tu, kwenye haki tuweke haki, ngoma hiyo inafanya vizuri. Sasa hicho ambacho amekiandika msanii Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimshauri Lukamba bwana, badilisha maumivu yako, kuwa na wewe biashara. Sasa Lukamba maumivu yapi ambayo abadilishe? Huenda Lukamba naye alikuwa yupo kwenye mahusiano na Cecy, na mwisho wa siku wakaja kuzinguana. Sasa huenda na yeye abadilishe ile maumivu aliyoumia kwa Cecy kwenda kwenye biashara, au ni maumivu yapi? Lakini Lukamba alilalamika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufuta WCB hivi sasa hawamsapoti, kwamba wanabana kucheza nyimbo zake. Na hii ilikuja ni baada ya event moja kuhusiana na mambo ya Bongo Movie ambayo alikuwa ameiandaa Chuchu Hans kuhojiwa na Wasafi na moja ya watangazaji kutokea hapo Wasafi, na kuzungumza ya kuwa kwa nini ameamua kumweka Lukamba kwenye Bongo Movie au anamsaidia kujitafuta hivi sasa. Ni swala ambalo Lukamba hakupendezwa nalo na kulichukulia kama huenda WCB wanaambiwa na mtu bwana, hivi sasa msicheze kazi za huyu jamaa, kwa nini waulize hivyo? Hivyo ndio ambavyo Lukamba amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hivi sasa tunaona baada ya interview hiyo kutoka kupitia ukurasa wa YouTube wa Karma Story, naye Harmonize kaja kuposti hivyo ambavyo unaona. So unaweza kuniachia maoni yako, ni kitu gani ambacho unakiona kutoka kwa Lukamba Harmonize, lakini pia ule ushauri ambao amempa msanii Harmonize Lukamba. Niachie comment yako, utakometisha. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.